Maria,
Yes.
mimi naomba msamehe, ukubali msamaha kutoka kwa mume wako kwa sababu ameleta ombi lake hapa patanisho. Lakini ikiwa utahisi tu ni kwamba huyu jamaa bado hajabadilika, nitumie SMS hapa Radio Jambo, nitamkemea, nitampigia simu na nitamkemea. Kwa hivyo Maria, tuseme umemsamehe bwanako Bwana Jack.
Mimi kwa upande wangu unaona Gidi, mimi nilikuwa nime give up juu tumekaa na yeye miaka mingi. Hebu ungemuulize tu, si ati ni nini, muulize tu kwa saa hii, hata barua tu peke yake ashaipeleka kwetu, na ini hali tuko na watoto watatu.
Ah, hajaenda kwenyu.
Ah, muulize. Taji alimwambia ajaenda, lakini hebu muulize.
Kwa hivyo Bi Maria, ungeomba aanze hizo mikakati za kufika kwenyu pia.
Ndio sasa after hiyo tena ndio huyo anaanza vituko. Sasa inafika mahali sasa hii ndio inafanya labda hataki kwenda kwetu.
Kwa hivyo tumpatie condition kwamba jambo la kwanza pia nafaa kufanya ni kufika kwenyu, eh? Hii itakuwa sawa.
Eh.
Okay. Bwana Jack,
Yes.
unafunga safari lini?
Safari nitafunga mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Eh, next year.
Next year.
Yeah.
Okay. Maria, hiyo ni sawa?
Yes. Sawa.
Mwezi wa tatu ni sawa, eh?
Sawa.
Kwa hivyo tumekubaliana, hii inaitwa Radio Jambo Declaration, eh? Kati ya Bi Mary na mme wake Jack kwamba kufikia March next year Jack utafunga safari uende kwa kina Mary, hata kama ni kulipa mahari ama kuwatembelea na zawadi, uende ili uweze kujua kwa kina Mary.
Eh.
Hiyo ni sawa? Ni sawa Bwana Jack?
Eh, ni sawa hiyo.
Ni sawa hiyo, eh?
Hata nimeandika tarehe 19 November.
Andika tarehe kwa sababu Yes. Radio Jambo Declaration
Saa 2 na dakika 45.
Saa 2 na dakika 45. Karani wangu ameshaandika hiyo. Okay.